Upande wa Azimio la Umoja One Kenya unataka mahakama ya upeo itoe idhini ya naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera kusimamia uchaguzi mwingine iwapo Wafula Chebukati atapatikana na makosa ya kuhujumu uchaguzi wa urais wa Agosti 9.
Na kwa mujibu wa mawakili wa Raila Odinga, kipengele cha 250 ibara ya 10 kinatoa ridhaa ya kumtunuku naibu mwenyekiti majukumu ya kusimamia uchaguzi kisheria.
Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anataarifu kwa kina.
Siku ya tatu na ya mwisho kwa mahakama ya upeo kusikiza kesi zinazopinga kutangazwa kwa William Ruto kama rais mteule, ikishuhudia upande wa walalamishi akiongozwa na mgombeaji wa Azimio-One Kenya Raila Odinga wakijitetea dhidi ya tetesi kuwa walichowasilisha mahakamani ni kipindi tu ambacho hakina mashiko yoyote katika sheria.
Petition number 1, 2, 3, 7 and 8 of 2022, Raila Amolo.
Kwa mara nyingine, mawakili hao wamemtwika mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati mzigo wa kile wanasema ni kusambaratika kwa uchaguzi wa Agosti 9.
If you find that there is violation of the Constitution by the chairperson, it is not necessary for the court to take any steps to his removal. There is a constitutional position.
Kulingana na mawakili wa Odinga ambao walijibu maswali waliokuwa wamewekewa na majaji na mahakama kuu, Chebukati alitekeleza majukumu ya tume ya IEBC kivyake pasi na kuwahusisha kwa karibu makamishna wenzake, huku akidaiwa kuwatenga.
In his mind.
Sasa wanaitaka mahakama kumpata na hatia na kumzuia kusimamia uchaguzi mwingine iwapo mahakama itaamua uchaguzi urudiwe.
It is very clear, it is mandatory that once results are received, the IEBC, not the chair, shall tally and shall verify, then shall declare results. If the IEBC as an institution has not tallied, has not verified, then there are no results to be declared.
Msimamizi wa sheria katika kampeni za Raila Odinga, wakili Paul Mwangi, anasema katiba imetoa ridhaa ya kumruhusu naibu wake mwenyekiti wa IEBC kusimamia uchaguzi iwapo hayupo.
It is him who has betrayed the Constitution. It is him who has seen a regulation which is so clearly unconstitutional, has refused to defend the Constitution, and instead feigned ignorance and purported to use an unconstitutional provision to exercise power. If there were to be ordered an repeat election, who would conduct it would go back to Article 250, Subarticle 10, because the Constitution provides for positions of vice chairpersons of all commissions.
Kipengele cha 250 ibara ya 10 anayoitaja Mwangi inasema wanachama wa tume watamchagua naibu mwenyekiti miongoni mwao katika mkutano wa kwanza wa tume hiyo, na wakati wowote kukihitajika wamchague naibu mwenyekiti iwapo nafasi iwazi.
The court itself, in inherent powers, has the power to ensure that its orders are fully obeyed and fully executed. And in such a situation, the court would treat its order as an order that has to be executed and would have the inherent powers to make all such other orders that are necessary to ensure that those orders are executed in full.
Ni kipindi au ni ukweli? Ndilo swali ambalo majaji 7 wa mahakama ya upeo wanasalia kung'amua wikendi hii, huku wakitarajiwa kutoa jibu kamili Jumatatu wiki ijayo. Kennedy Mureithi, NTV katika mahakama za Milimani.